Kwa kawaida uwanja wa shule hii ya watoto walemavu ya Kabarnet ungekuwa na pilkapilka za wafanyikazi na walimu wakishughulikia watoto hawa wanaoishi na ulemavu wa kila aina na wanahitaji usaidizi wa kila wakati, haswa kutoka kwa watu wanaowaelewa vyema. Hata hivyo, mustakabali wao uko katika njia panda, kama anavyoeleza mwalimu mkuu wa shule hii Salina Binot.
This is an institution that operates like hospital. We have workers working with the children during the day and those working with the children during the night.
Any of this child is only handled by one teacher. Every child is handled by one parent because it is daycare and night care.
Lakini huenda huduma hizo zikasitishwa, kwani ni takribani miezi 6 sasa tangu wafanyikazi hawa kupokea mishahara yao.
Things are at standstill. I've been held hostage by these workers. In fact, at times I just have to be away out of school because I cannot contain them anymore.
Na si mishahara pekee inayotakikana hapa, bali hata mahitaji ya kimsingi.
We utilize power. It is like throughout the night we keep our lights on. So it is one big demand that we must pay for these utilities. And if we are not able to pay for these utilities, then without the money, then it's like we are virtually closing the school by not providing those services.
Sasa hofu ni kwamba shule hii huenda ikafungwa kwa sababu ya kukosa fedha za kuendesha shughuli zake za kila siku, na kama kuweka msumari moto juu ya donda, watoto hawa watakosa kushughulikiwa kama inavyopaswa.
Because kukataza sisi mshahara ni kukataza huyu mtoto asome shule. Kama juzi shule imefungwa kwa sababu wafanyakazi waliweza kukoma, shule ikafungwa mapema. Unfortunately mtoto mmoja aliaga kwa sababu kufika nyumbani hakuna mtu alishughulikia.
And dangers at home because we really take care of these children while in school, and therefore when they go home, they are exposed to so many dangers, and particularly medication, because
Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati kuona masomo na maisha ya wanafunzi hawa wanaosomea katika shule hii yanaendelea bila kukatizwa.
Sasa shule itafungwa. Na tunauliza wale ambao wanasema watu disabled, wakina Sankok, wakina Senator Mwaura, msiruhusu shule kama hii. Hao watu ni walemavu na kila mtu anaweza kuwa mlemavu wakati wowote. Lakini tunashangaa kwani imekuwa makosa kwa mtoto huyu kuwa mlemavu ndio pesa inakatazwa.
Kazogunga, Nipashe, Wikendi.